Exclusive.
Mambo vipi? Karibu kwenye exclusive ya Dar24 na ndugu yako wa karibu Harun Tambwe. Leo kitofauti kabisa, tumepata nafasi ya kutimba mpaka maeneo ya Manzese na lengo ni moja tu, kuhakikisha kwamba tunaendelea pia kuibua pia na kukuletea karibu baadhi ya watu ambao unapaswa kuwafahamu ama taarifa zako zikufikie popote pale ulipo Tanzania. Unajua zile utaratibu wetu ni ule ule, kupiga story na watu mbalimbali mashuhuri, lakini sio vibaya tukipiga story na watu ambao wanajiandaa ama wanatengenezeka kuja kuwa mashuhuri vile vile kwenye tasnia mbalimbali Tanzania. Right now ninaye MO FLAVOUR, moja kati ya vipaji vya muziki wa Bongo Flava ambao vinakuja vizuri kwenye muziki. Unajua zile anayo brand new joint yake ambayo inafanya poa sana right now, na tunayo mengi ya kuzungumza naye kuhusiana na kufahamu undani wa muziki wake na kile ambacho tunapaswa kukifahamu kuhusiana na yeye. Mimi ni Harun Tambwe, nyuma ya kamera ni Paul Baisa pamoja na Dupling Master. Karibu sana.
Exclusive.
Wasanii wengi wamekuwa wakizungumzia uhalisia wao kutokea maisha yao ama uhalisia wao kutokea kwenye muziki. Utasikia mimi nilikuwa naimba kwaya, mimi nilikuwa kaswida. Umenielewa vizuri, wewe umenieleza muziki kwenu ulikuwa ni sehemu ya maisha yenu. How baba ni msanii, labda mama msanii, ama studio nyumbani imefuata nini pengine? Mzizi umetokea wapi?
Mzizi kabisa kwanza umetokea kwa babu yangu. Ya, babu yangu alikuwa mwanamuziki wa katika bendi nyingi sana, unajua kipindi cha nyuma si una bendi nyingi nyingi sana zinapata zilikuwa zinazosikika, yeye alikuwa anapiga, ushaona bwana. Alafu pia babangu mimi ni mwandishi wa habari. Ushaona eh? Na pia na kituo chake na nini, umeona bwana. Lakini pia ukiacha hivyo na kaka yangu ambaye pia naye alikuwa anafanya hizi harakati za sanaa.
Yeah.
So yani mimi muziki kwenye nyumbani yani, ushaona bwana.
Okay.
Ya, unajua kuna vitu vingine unajua havifosiki, vinakuja by automatically. Kwa hiyo vile vile ninavyokuwa ndo vile wewe unavyokuwa. Kwa hiyo mimi nimekulia kwenye muziki yani. Yeah.
Unayo brand new joint yako ambayo bahati nzuri au mbaya, bahati nzuri tuseme, imetoka wakati ambao industry ya muziki imechangamka sana, wasanii wanatoa track kali, upcoming artists kama wewe na wengine ambao tayari wako kwenye game wanatoa back to back rekodi kali, wamekuwa tishio sana. Unajua zile hofu kubwa ya MO FLAVOUR kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava ilikuwa ni nini, na mpaka sasa hivi unajiona kwenye nafasi gani ya game yako kulingana na mapokezi ya kazi zako na industry jinsi ilivyo?
Hofu yangu mimi ilikuwa tu support. Yeah, kupata support. Unajua muziki bwana una rekodi au vipi? Umekuwa mzuri. Baada ya kuwa mzuri unashoot video. Lakini sasa ili ile kazi wafikie walengwa, yani mimi naishi labda niko Mbagala au vipi? Je, mtu wa Manzese anaisikiaje kazi yangu kama haijafanywa promotion? Kwa hiyo mimi wasiwasi wangu ulikuwa kwenye promotion. Kwa hiyo kama hivi Dar24 nimefika mpaka hapa, nimejali kwamba bwana kuna msanii, kuna kipaji kipo sehemu fulani. Kwa hiyo hii ni moja ya kitu ambacho mimi ndio nilikuwa nafikiria support.
Okay.
Ya kwa watu kuweza kunisupport katika sanaa yangu. Unajua sasa hivi media sasa imekuwa na matabaka mengi, umeona bwana, mambo yamekuwa mengi, yani muziki unatakiwa uinvest, unaona bwana eh? Ya, lakini mimi pia nachoshukuru Mungu kwa sababu mimi ni studio kwanza iko nyumbani, kwa hiyo nafanya tu kurekodi. Alafu cha pili mimi ni video director. Kwa hiyo ina maana hao madirector ambao wako yani ndani hapa, yani mimi wote najuana nao. Kwa hiyo kikubwa ni mimi tu kuwacheki na nini. Ya, lakini ndio maana nikasema kwamba mimi kikubwa tu nilikuwa naogopa dai bwana naweza kufanya kitu kizuri, je, watu watasupport ili mradi wafike mjini. Kwa hiyo nashukuru kwamba sasa hivi naona yani kuna sehemu nipo, kwa sababu unapozungumzia Dar24 so media ndogo blaza au vipi? Ya, kwa hiyo hii ni moja ya opportunity ambayo nimepata, kwa hiyo na zingine na ambazo naendelea kupata. Ya, lakini pia kufanya kazi pia na kama unavyoona Kusudi. Ya, nimefanya kazi na Alidi Chokoraa na Jose Mara, ya.
Before tujaje kwenye kusudi, nihadithie kilichokuwa chanzo cha MO FLAVOUR kuingia kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava, pengine inspiration ama nani alikumotivate wewe?
Mimi aliyeshawishi mimi ni kaka yangu kiukweli. Kwa sababu kipindi wao wanaimba, wanafanya mazoezi, mimi ndo nilikuwa nao, nilikuwa nini. Ya, yani nisiseme uongo, sio niseme sio ALI KIBA, sio Diamond, nitakuwa nadanganya. Kwa sababu mimi kipindi mimi kwanza nilikuwa sio mtu wa muziki muziki, ni mtu wa madrasa. Ushaona bwana. Kwa sasa kakaangu kuwa anafanya muziki ndio kanifanya mimi sasa hem ngoja, unajua mtu upo naye muda wote. Kwa hiyo kakaangu mimi ya shout out kwa Yusuf Ngwenje, my brother kabisa, ni ndio wa kwanza, umeona bwana. Kwa hiyo ndo alivyofanya hivyo, basi kuwa na mimi karibu, lakini pia mzazi wangu, umeona bwana, akasema oa unaweza, unajua eh. Ya, nikawa naonyesha japo umri ulikuwa mdogo. Kwa hiyo nilipomaliza kwenye form 4 pale ndo nikaanza kufanya kazi zangu, lakini mimi kakaangu mwenyewe ndo alinifanya mimi mpaka nikafanya hii hapa muziki.
Okay. Kigumu zaidi kwenye safari yako hiyo fupi kilikuwa ni nini mpaka kufika hatua ya hapa ulipo?
Kigumu kwamba Ndio kama nilivyokuambia, kigumu support ndio yani kitu ambacho kilikuwa kimenisumbua mwanzoni. Ya, unajua mtu kusupport hata kama anakujua, lakini kwenye kusupport unajua ni kitu kingine, maendeleo kila mtu anataka blaza au vipi? Ya. Ndio maana kuna kipindi fulani nilifanya fanya muziki nikatoaga nyimbo yangu moja ya Tosibeti. Harakati kama zikaingia ugumu, yani unabaniwa baniwa na nini. Nikakaa chini na familia wakaniambia, oya, unajua una kipaji hata cha kuigiza, kufanya comedy. Hebu fanya huku kwanza ili watu kidogo wakuone, na pia nilikuwa na shoot video. Kwa hiyo sasa nikafanya fanya comedy, kuna hatua fulani nilivyo wakati nafanya comedy nilifikia. Kwa hiyo hata followers kidogo wakawa wameongezeka ongezeka, kuna baadhi ya wasanii pia wamenijua. Kwa hiyo naweza nikaongea hapa mimi na collab za wasanii wengine ambao nimefanya nao kutokana na comedy.
Okay.
Yaani kuigiza giza tu viclip fulani vya kuchekesha na nini. Da, wewe dogo anajua, unaona, RK, inakuwaje? Unaona bwana, Chokoraa nini? Kwa watu wengine mimi wamenijua kupitia comedy, ndio imenifanya mpaka sasa hivi hapa. Yaani kuna wasanii ambao nimefanya nao collab suni zinakuja na pia kudirect.
Okay. Yeah.
Umeona kuna nyimbo ambazo za singeli nimefanya na wasanii wengi tu ambao siwezi kuwazungumzia sana, lakini nafikiri vitu vinakuwa vinadondoka.
Okay.
Si yani unapozungumzia MoFlavour, Mo ni Mohamed, nimekatisha tu pale Mo. Lakini Flavor kwa sababu naimba muziki wa aina tofauti tofauti, yani mimi nachanganya.
Yeah.
Kwa hiyo kinachotoka ndio inabidi ukipokee.
Okay, sawa.
Yeah.
Niambie kuhusiana na hii brand new joint yako ambayo iko mjini sasa hivi, ambapo ndani nimeona kuna washikaji ambao ni wakongwe kwenye muziki wa dansi Tanzania. Kwanza awali ya yote, kwa nini kuna Khalid Chokora pale na Jose Mara, na watu wengi wanafikiri kwamba pengine msanii akiwa anakuja labda target yake itakuwa ni kwa wasanii ambao wana hit ili kumfanya kumpush zaidi kwa haraka kusogea mjini. Target yako ilikuwa ni nini na kwa nini ulichagua kufanya na wakongwe hawa wawili?
Kwanza ni wimbo. Wimbo nakumbuka mara kwanza kabisa wimbo itakiwa afanye Christian Bella. Yeah, kwa hiyo jitihada ambazo zilifanyika kupata Christian Bella kipindi kile kwa na show nyingi. Kwa hiyo ikashindikana. Kwa hiyo tulivyoenda kwa Amoroso pale tukamwambia bwana da, tulikuwa tunamtaka Bella na AliKiba bwana hapa aingize vocal, yani kwa sababu hiyo nyimbo hata unaona watu verses zilikuwa zinatakiwa mbili. Da, sasa kwa hiyo kushindikana kupatikana, kwa hiyo yeye Amoroso kutokana na watu wale mapacha watatu wale, umeona bwana alikuwa nao ndio yani ndio anatengeneza ngoma zao zote. Kwa hiyo akasema kikubwa hapa sina natakiwa tu msanii ambaye anaimba mfumo wa bendi. So unasikia hata ngoma yenyewe, basi poa, unaonaje tukimweka Jose Mara hii Chokoraa? Na mimi nilivyosikia tu kwanza nikauliza kwanza, je, watakubali? Mbona wao wenyewe wanasikiza sana kazi zako, wanaelewa kipaji chako. Kwa hiyo nilifurahi sana kwa sababu wao wasanii ni wakongwe ujue. Alafu pia wamefanya maajabu, wana tuzo kibao washachukua. Hata Amoroso ukimzungumzia tuzo kama ngapi umeona. Kwa hiyo mimi nilifarijika nikasema kweli nina ndoto ya kufanya ngoma na Christian Bella, lakini sasa kwa wakati huu hapa kutokana na jamaa alikuwa na mambo mengi, nikashukuru Mungu nikasema hata hii pia ni nafasi kubwa sana kwa sababu wote ni wasanii wakubwa. Kwa hiyo nikafanya nao. Kwa hiyo kila mmoja aliingiza verse kwa wakati wake.
Okay.
Yeah.
Kwenye video sijamuona Jose Mara, lakini imeonekana Khalid Chokora pale na wewe mwenyewe, na video pia ni nzuri. Kwa nini Jose Mara hajaonekana?
Jua katika mziki kuna changamoto nyingi sana msanii ambao unakutana nazo. Tumepanga ratiba tukampa bwana blaza, siku fulani bwana tunashoot video. Da. Video usijali mdogo wangu utatokea. Poa, tena faza zangu, sababu faza zangu pia ana support ya harakati zangu. Sawa. Siku nakaribia tukamfuata tena. Unajua bwana wasanii wakubwa walivyo bwana. Blaza, ndio hivyo bwana tunafanya. Da. Bwana sikiliza bwana. Mimi bwana kwenye video bwana siwezi kutokea bwana. Kwa nini? Da. Kwa sababu huyo msanii ambaye nyinyi nipo katika ngoma naye moja, mimi nishacha naye kitambo. Kwa hiyo hata mvopanga kuweka Christian Bella, hata mkimweka Christian Bella pale kidogo kwa ina make sense, lakini huyo mimi yani inaonyesha kama ni kuna vitu ambavyo wapo navyo lakini hawavionyeshi. Kwa hiyo si tulijua tu labda basi kama vipi tutakushuti vipande vyako peke yako, sitaki. Kwa hiyo sijajua sababu ni nini, kwa sababu nyimbo tulimsikilizisha, alituita maeneo fulani hivi Kinondoni, bwana sikilizisheni ngoma bwana, upo na mtu fulani hapa. Kwa hiyo ina maana kama alikuwa anataka kukataa angetuambia pale pale. Inawezekana labda itonea haya au labda watu walimshawishi. Unajua hata binadamu, oh wewe msanii mkubwa unafanya ngoma na nani? Yaani kule uchochezi ule. So mwanzo alikubali vizuri, lakini baada mwisho wa siku jamaa akakataa kuja kwenye video. Kwa hiyo Jose Mara yeye akakubali, ndo akatokea kama vile akasupport ya.
Okay, mapokezi yamekuwaje mtaani na yanakupa ari ya kuendelea kufanya muziki kwa kiwango gani?
Kwa kiwango kikubwa sana, 99%. Ya, kwa sababu hata nilivyotoa mimi nilijua da, kwa sababu Jose Mara atakuwa hayupo pale, hajatokea kwenye video yangu, nikasema da, inaweza ikawa mbaya. Lakini shangaa nimetoa Kitu ndio kimekuwa kikubwa zaidi sana, stories zimekuwa nyingi, kwa nini mtu fulani hayupo? Kwa hiyo inawezekana labda angekuwepo isingechukuliwa sana, lakini kutokuwepo kwake yeye ndio kumefanya ile video kila mtu anaizungumzia, watu wanaiangalia, wanaidownload. Unajua mimi napokuambia bwana fulani, bwana kuna video, ngoja nikaangalie. Kwa hiyo imepata airtime watu sana kuiangalia, hata kwenye ma TV, interviews zikawa nyingi kwa sababu ya mambo kama hayo. Kwa hiyo pia mimi nashukuru wewe kutokea, pia mimi nashukuru yote kwa sababu mimi na mimi zote ni safari tu.
Okay, ni kama umemind kidogo.
Hamna, siwezi kumaini kwa sababu gani? Unajua mimi kweli ni nafanya muziki, lakini kama nilivyokuambia mimi ni video director, mimi na kikundi cha waigizaji blaza. Sometimes unataka kwenda kushuti, unamwambia bwana twendeni bwana tukafanye kitu fulani. Mwingine akamwambia da mimi nimelala bwana, jana nimetoka kazini. Mwingine da bwana mimi shuni nimeenda kufanya jambo fulani. Kwa hiyo hivyo vitu nakutana navyo katika maisha yangu ya kila siku. Ya mtu unafanya naye kazi yake bwana, tengenezea akaunti yangu hivi na hivi, unamtengenezea mtu, mwisho wa siku hela hakupi. Kwa hiyo mimi mambo ya kukelekwa nishakutana nao sana. Kwa hiyo mimi wala yani nimechukulia kawaida sana kwangu yani.
Okay.
Yeah.
Sawa, tumeona game ya Bongo Flava sasa hivi imekuwa na ushindani mkubwa sana. Yaani kila kukicha mambo yanakuwa mazito. Na tumeona pia kuna record labels kubwa kubwa Tanzania ambazo zimekuwa zikisajili wasanii every day. And always msanii mchanga anapokuwa anaingia kwenye industry kutaka kuchomoka huwa ana mawazo ama ndoto ya kufanya kazi labda sehemu fulani ili kufikia malengo yake kwa wakati pengine na kulingana na hadhi ya sehemu husika. Kuna lebo yoyote ambayo unaitazama right now Tanzania ambayo una wish siku moja ufanye nayo kazi, ni ipi?
Mi ni lebo yoyote ambayo inakuwa inakuja, unajua sometimes unaweza ukasema bwana labda WCB au bwana King Music au Konde Gang, alafu wakaita mkataba labda kwa nje ya vile ambavyo unavyotaka wewe. Kwa hiyo mimi kikubwa tu kwamba nikihisi kwamba ile lebo hata ikiwa ndogo, ila nahisi kwamba ile lebo itafikisha ndoto zangu, mimi nafanya nao tu kazi.
Okay.
Yeah.
Wapo wasanii wengi wameingia kwenye game na wakafanya vizuri kama ambavyo wewe umeingia na kufanya vizuri vile vile, lakini hawakudumu kwa muda mrefu. Nini ambacho Watanzania wa expect kutokea kwako ambacho kinaweza kuwa kina tofauti na hawa watu ambao wao pia waliwahi kuja kama anavyokuja Mo Flavour vile vile?
Kwenda na game vile inavyotaka. Yeah, unajua dunia inakuwa. Inakuwa kuna vitu ambavyo vilikuwa havipo, mitandao ya kijamii ilikuwa hamna zamani. Unaona mtu akitoa ngoma tu, yani ukitaka kujua ngoma imeiti unaangalia mtaani. Bwana kila sehemu nasikia ngoma imeiti. Lakini sasa hivi watu wanaangalia YouTube blaza. Umeona kwamba ngoma inaenda trending ndio hiyo ndio inaonekana ndio hit song. Kwa hiyo ni kitu kama hicho, kwa hiyo kubadilika. Msanii anataka kuimba vile vile ambavyo anavyoona yeye anavyojisikia, wakati muziki umebadilika, watu wanaimba kila aina ya muziki. Ushaona bwana, yani muziki unabadilika. Kwa hiyo inabidi wao wakubali kubadilika kutokana na wakati ya.
Okay. Sawa sawa, niambie kuhusiana na projects ambazo Watanzania watarajie kutokea kwako hasa katika kipindi hiki ambacho tayari umeingia kwenye game na una rekodi iko mtaani na kadhalika. Nini ambacho kipo nyuma ya pazia ambacho watu wengi hawafahamu kuhusiana na project ambazo zinakuja?
Project ambazo zinakuja ni collab. Wategemee. Ya, mimi najua Mo Flavour hajamsikia hata siku moja katika Singeli. Hawajawahi kumsikia labda kuimba labda na Ali Kiba. Umeshanielewa blaza? Hawajawahi Mo na CHRISTIAN BELLA hajategemea.
So tarajie collab na AliKiba, right?
Yeah, ni msanii tu kama wasanii wengine. Alafu mimi huwa najiamini sana kutokana kwamba hao wasanii wenyewe pia wametokea huku tulipotoka sisi. Kwa hiyo mimi naamini, yani na kwanza nini ninachowaambia kabisa. Eh bwana kuna collab nyingi ambazo wao watutegemea.
Au sio?
Yeah.
Sawa sawa. Basi fresh bana, mimi nashukuru, nimefurahi kupiga story na wewe. Pengine labda of course umezungumzia kuhusiana na cha mwisho kwa mashabiki zako. Waambie ambao hawafahamu kuhusiana na platforms ambazo wanaweza kukupata na kupata kazi zako vile vile.
Okay. Wakiingia Instagram ni MoFlavour 255, MOFLAVOUR 255, MoFlavour 255. Yaani ukiingia hapo, yani ndio utakutana kama kuna linki au Mo Flavour ndio katoa sio comedy, sio katoa sio masuala ya kuimba, sio masuala ya interview, yani kila kitu yani watakunacho hapo Instagram tu.
Au vipi?
Yeah.
Basi naomba bana, thanks for your time brother.
Fresh sana.
Anaitwa Mo Flavour kwenye exclusive ya Dar24. Tumemtimbia mtaani kwake leo na kupiga story naye mbili tatu, na umepata fursa ya kusikiliza mengi kati ya yale ambayo yeye yuko nayo na kile ambacho anakifanya kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava akiwa na track yake mpya ambayo iko mtaani, na amekusihi pia kutembelea kwenye platform zake ili kuweza kupata details za kutosha kuhusiana na kile ambacho yeye anakifanya. Mimi ni ndugu yako wa karibu Harun Tambwe. Big shout out kwa Paul Baisa behind the camera pamoja na Dupa Mdupange kwenye upande wa sauti. Thanks for your time. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kujua kwenye nafasi ya kuwa wa kwanza kuendelea kupata kila ambalo linatokea. Dar24. Thanks for watching. Bye bye.
Exclusive.